Yaani ni uenda wazimu, ni uenda wazimu kusema eti chama kinaisimamia serikali. Huo ni uenda wazimu. Chama kiko madarakani, mwenyekiti wa chama ndio rais wa nchi. Sasa huyo mwenyekiti wa chama anamsimamiaje rais?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, tuna video ya Carlos Mwandama. Yaani ukisikiliza kweli inagusa, na ni kweli ukiangalia kisheria ya Tanzania na mambo yote yanayofanyika sio sahihi. Haiwezekani yani chama, yani awe mkurugenzi wake ni rais, chama kitengenezwe na huyo huyo rais, chama kitumike huyo huyo rais kiongozi, yani mambo yote yawe tu yanapewa tu rais. Hayo ndio anayoongelea na
Yaani ni uenda wazimu, ni uenda wazimu kusema eti chama kinaisimamia serikali. Huo ni uenda wazimu. Chama kiko madarakani, mwenyekiti wa chama ndio rais wa nchi. Sasa huyo mwenyekiti wa chama anamsimamiaje rais? Niwaulize swali, mnasema chama kinaisimamia serikali, huyo mwenyekiti wa chama anamsimamiaje rais? Kama sio uenda wazimu ni nini? Mwenyekiti wa chama ndio rais. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama anamsimamia rais. Kwa hiyo kuna vichwa viwili pale pale ndani yake. Ni wananchi ndio wenye kumsimamia rais, na ndio maana rais anaomba kura kwa wananchi. Niwaambie, ndio maana rais anaomba kura kwa wananchi. Rais hazunguki kwenda kuomba kura kwa chama. Chama kinapitisha jina, rais anaenda kuomba kura kwa wananchi. Waliompigia kura ndio wenye haki ya kumsimamia rais, waliompigia kura. Ni uenda wazimu kusema eti chama kinasimamia serikali. Wapi? Wapi? Au wenye vitu wa chama wenyewe wako chini ya rais huyo, mwenyekiti huyo, makatibu wako chini ya rais huyo huyo. Utasimamiaje serikali? Uenda wazimu mtupu. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Nachoka mimi, nimemaliza.
Ukiangalia hayo ndio maneno ambayo yanarudisha nchi nyuma. Na kwa kweli Watanzania kwa hiyo tabia, kama hatujabadilika na hatujakuwa na msimamo mmoja sisi wananchi, especially sisi Gen Z, hatujakuwa na msimamo mmoja wa kukemea haya maneno wanaofanya kwenye hii serikali. Yaani chama akitengeneze yeye, yeye ndio akiongoze. Haiwezekani chama kama hicho kilete matokeo mazuri, kwa sababu au walioambua ndo wanaenda kutafuta hiyo mili, wanaenda kusacha watu waliokufa, waliofanya kila kitu, ni wale wale aliowateua yeye mwenyewe, kawateua yeye, kawaleta yeye pale, tena yeye ndiye anayewaongoza. Unafikiri wale watu wataleta majibu sahihi? Ingekuwa chama kile kimechaguliwa na kimetengenezwa, alafu kikaongezwa na wapinzani na watu wengine ambao sio katika pande zote mbili, kwa mfano kama kuchukuliwe vijana, kuchukuliwe chama pinzani, yani hao waongezwe wafanye kazi na katika uchunguzi, ingekuwa jambo nzuri. Lakini chama pinzani hakipo, hamna mtu mwingine, ni wao wenyewe. Alafu sasa yeye tena rais yeye mwenyewe ndiye anayekiongoza tena. Wewe katika akili yako inakupa kweli hapo kutatokea idadi ya watu waliokufa kweli? Haiwezekani. Ndio maana Mama Samia sasa hivi anaficha mambo mengi sana kwa wananchi, na wananchi kama hatujakuwa makini, mwisho wetu tutabakia tu tunalia, tunalalamika, tunaongelea kuhusu mambo haya na hawawezi kubadilika, kwa sababu tayari rais kashajiwekea ile nafasi ya kujua hakuna mtu wowote anaweza akaongelea chochote kwa chochote ninachokifanya. Sasa sisi kumaliza hiyo story, inatubidi sisi wananchi tushikamane, tukemee hayo anayoyafanya. Kama hatujakemea, hatujajitokeza, hatujafanya maandamano, hatujafanya taharuki nyingi sana, hakuna chochote kitakuwa na mabadiliko katika nchi hii. Tutabakia tu kila siku tu tunaimba tu ngonjera, tunaimba tu ngonjera, hatufiki sehemu popote. Vijana wenzangu, Gen Z, huu ndio muda kabisa wa kutafuta haki zetu. Ni kweli kila mmoja wetu ana majukumu yake anomsubiri, lakini ukiangalia kitaifa kuna mambo tena anakudai. Unajua kila kitu sisi wababu zetu walikuwa wanatudanganya. Mimi ndo naamini kabisa sasa hivi kila utakachofanya ulikuwa unaambiwa bwana, bwana usifanye hivi, hii ni serikali, mkono wake ni mrefu, ukiongelea itakushika sehemu popote. Hapana, serikali kama inafanya makosa lazima ikosolewe, Lazima ikosolewe. Serikali kama haifanyi inavyotakikana lazima iambiwe. Lakini wababu zetu walikuwa wanatutisha na kutuambia bwana, usiongee, funga mdomo, hii ni serikali, ukiongelea itakufanya hivi, sijui nini. Yale yote ni mambo yalikuwa yametengenezwa ili wananchi watue uoga, wasije akaongelea kuhusu mambo ya siasa. Lakini Gen Z ya sasa hivi watu wamesoma na teknolojia inazidi kwenda juu, sasa mambo yanazidi kubadilika, na serikali anataka kunyamazisha vijana kwa nguvu zote, kwa kuua, kwa kuteka, kwa kuwatisha, kwa kufanya kila kitu, lakini hayo yote hayawezekani. E bwana, vijana wenzangu, kama kweli unapenda nchi yako, kama kweli unaona we Mtanzania kuna haki unaitafuta bado hujaipata, huu ndio muda wako. Ufanye juu na chini ili utafute haki yako. Utafute kibarua, utafute kwa email, utafute kwa maandamano, utafute kwa taharuki, utafute kwa njia yoyote ili ujue umepata haki yako, kwa sababu sio tu sehemu moja tu kwenda kupata haki, labda utoke tu maandamano. Kuna njia nyingi sana unaweza ukapata haki yako kwa upande wote unaojua wewe mwenyewe, kwa sababu sasa hivi watu wamesoma, wameendelea, wanajua kila kitu. E bwana, huu ndo muda wetu, tuunganeni vijana. Sasa hivi ni muda tunatakiwa tusimamie kutafuta haki zetu. Miaka mingi sana tulikuwa tumepoteza, tunakufa umaskini wakati ni nchi za kitajiri. Tanzania ni nchi mojawapo ina utajiri mkubwa sana duniani, lakini ni nchi ya umaskini sasa hivi. Kila siku tunaongelea watu kuhusu sijui kumejengwa reli, sijui nini, kumeletwa sijui mabasi, sijui nini. Hayo tu ndio yamekuwa ni maneno, hakuna uchumi mwingine unaongelewa katika hii nchi. Acheni si kuchezwa kama mabununda bwana, tuna akili zetu, lazima tujiongeze. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.